Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni nzuri sana, jinsi ya kutengeza chapati, yani chapati za 3D. Hizi chapati nilikuwa natamani sana kuzijua vizuri ama kubobea, lakini nilikuwa sizijui. Kwa hivyo finally nimezishika na nimezijua kwa uzuri. Moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo, tutahitaji unga wa ngano. Nimetumia vikombe vitatu vya measuring cups. Unaweza kutumia makopo ama vikombe vya aina yoyote. Weka chumvi yako ya kiasi na weka sukari kijiko kimoja kikubwa. Tunaweka sukari kwa sababu wakati tunachoma chapati zetu tupate rangi nzuri. Changanya kila kitu kama nilivyochanganya hapo. Alafu huku kando hakikisha umebandika mafuta yako yani ya uto. Hizi chapati zetu za leo tutakanda na mafuta ya moto, sio kama vile ya kawaida. Kwa hivyo utaweka vijiko viwili vikubwa vya mafuta ya uto ya moto kama hivyo. Alafu utachanganya vizuri, kuwa makini kwa upande huo, manake mafuta ni moto sana, unaweza kuchomeka vidole. Tumia kisimbo ama kijiko ama chochote kile, lakini sio mkono. Changanya kila kitu mpaka kishikane. Huku kando hakikisha maji yako umeachemsha na yamekuwa ya uvuguvugu, hayafai kuwa maji ya moto. Na kwa leo hii nimetumia maji kikombe kimoja, yani 1 cup, 1 cup ya measuring cups hivyo. Lakini tumia maji kulingana na unga wako mpaka utakapotosheka ama mpaka unga wako utakapo lainika ama utakavyokuwa mzuri. Na kwa upande mwingine, yani siri ya chapati, unga wa chapati haufai ukande sana, yani usiwe mlaini sana na usiwe mgumu sana, unafaa uwe yani wa katikati, wa wastani hivyo. Ndio wakati unaendelea na hatua zingine hautakusumbua. Tafadhali subscribe kama haujasubscribe na like hii video na pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Sasa tutaendelea kwa kufungua unga wetu, yani unaufungua, unaukanda, unahakikisha ndani unafunguka vizuri ama unakandika vizuri. Na unga wako unastahili uwe kama hivyo, huo wangu hapo, yani haujalainika sana na si mgumu sana, hivyo uko katikati. Tutakata madonge yetu sasa, itategemea wewe mwenyewe unapenda chapati ndogo ama kubwa kubwa. Kama ni kubwa kubwa basi tutakata kama hayo yangu ya hapo. Tafadhali fuata kila kitu hatua kwa hatua, uangalie video mpaka mwisho ndio utaweza kuelewa. Je, tumepata 3D ama tumefanyaje? Technique zote ziko kwa hii video. Ukisema hautaangalia utaskip skip, hautasaidika, unaweza kuskip kitu cha maana.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I've had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like.
Tutaupatia unga wetu muda, yani like 30 minutes hivi ama 20 minutes. Unga wetu ukae ujitulize vizuri. Hapo unga huo unalainika wenyewe pole pole, alafu tuendelea na hatua nyingine. Sasa kuwa makini kwa kila kitu ninachofanya hapa, vile ninavyosukuma, nitakavyofunga. Yani ya kwanza inaweza tokea vibaya, ya pili itokee vibaya, lakini ya tatu inaweza ikatokea vizuri. Mimi mpaka kufikia kuijua hii ama kuielewa, nimepika mara kadhaa na zimetokea shagala bagala, yani zimetokea hazieleweki. I hope mnaelewa kila kitu when you try to cook kinakuja tofauti, lakini kadri unavyopika unabobea ama unakuwa perfect. Kwa hivyo baada ya kusukuma kama hivyo, hiyo ni oval, hatujasukuma round. Paka mafuta kama ninavyopaka mimi hapo, alafu unaweza kunyunyizia unga. Kama ni kazi yani ngumu sana, si lazima unyunyizie unga. Kwa hivyo fuata kila kitu kama ninavyofanya hapo. Sawa wapenzi, nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Please share hii video na pia usubscribe na pia usisahau kucomment ukiangalia hii video, alafu pia niweze kujua unaangalia hii video ukiwa wapi.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I've had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried.
'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Na kwa kila hatua, kila unapofanya, yani hakikisha unaweka unga wako kando, unakaa takriban dakika 20 ama dakika 15, si mbaya. Kama tabaki zetu tumefanya hivyo. Sasa hapa ndo kwenye kazi, wakati wa kusukuma, kuwa makini sana. Yani huo muonekano wetu wa hapo juu unafaa ubaki hapo hapo juu, yani huo urembo wetu kama hivyo, ama hiyo 3D yetu inafaa iwe kwa upande wa juu kama hivyo ambavyo iko hiyo. Na unasukuma polepole, usisukume kwa hamaki. Maanake ukisukuma kwa hamaki huo muundo ama hiyo shape itapotea, na hatutaki ipotee. Ukiangalia kwa mbali unaweza kuiona hiyo shape. Kwa hivyo ya kwanza kama itatokea vibaya, basi ya pili itatokea vizuri. Sukuma kwa umakini na usigeuze geuze kama vile unageuza unasema nitakusukuma kwa huku, no way. Sukuma tu na huo huo upande mmoja. Alafu utapata chapati yani nzuri nzuri sana. Usisukume sana ikawa papuri. Yani wakati wowote ukiwa unasukuma hiyo 3D iwe juu, na wakati unachoma pia 3D iwe juu. Hiyo tu ndio itakayokusaidia. Yani hautaharibu chochote, utapata 3D perfect. Sasa tumefikia wakati wetu wa kuchoma. Bandika chuma chako ama pani yako, hakikisha pani yako inapata moto vizuri. Yani moto usiwe mdogo sana na moto usiwe mkali sana ama usiwe mwingi. Maana ukiwa mwingi chapati hazitaiva, na ukiwa mdogo sana pia chapati yani huwa zinakuwa papuri. Kwa hivyo hakikisha unaona huko juu kumekauka ndio uweze kugeuza, na kuwa makini kwa kugeuza kwako. Usitumie mkono, tumia tu kijiko cha aina yoyote ile, lakini sio uma. Wakati kama huu yani ndio huwa ni kila kitu unakielewa, unajua chapati yako itakuwa vipi, yani unapata hopes. Kwa hivyo hapa ndio katika final. Sasa ukisha bandika, jamani kubandika tena, ukisha geuza chapati yako kama hivyo, unaona kidogo imepata rangi ama imekauka kauka inakaa kuiva kwa juu, weka mafuta sasa. Na ukishaweka mafuta unaweza kutumia kitambara ama kijiko cha aina yoyote kuizungusha zungusha ndio chapati yako iweze kupata rangi nzuri unayoipenda. Kama mnavyoona hiyo 3D yetu ya kwanza haikutokea yani clear sana, lakini inaonekana na mashallah, yani nimeipenda sana. Nimeipenda. Na please kwa mtu yote atakayejaribu hii recipe ama huu muundo wa chapati aniandikie hapo chini, je, ameupenda na kwa mara ya kwanza umekuwaje? Kama hivyo tuzidi kupeana moyo kwa upande wa mapishi. Na ya pili mtaiona itakavyokuwa. Lazima kuna tofauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku zote kuna tofauti, lakini kuwa makini sana wakati unageuza geuza na wakati unaweka mafuta yako. Ukifanya mchezo 3D inaenda inakwambia bye bye. Kwa hivyo jitahidi na ukuwe mpole.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I've had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I
Kama mnavyoona guys, hii yetu ya pili iko tofauti na ile ya kwanza. Kwa hivyo kama unataka rangi yako ikolee sana, basi hakikisha unaacha motoni kwa muda mrefu ama si mrefu sana, maana ukiwa mrefu sana itakuwa papuri. Also guys, wakati umetoa chapati zako kama hivyo, ukiziweka kando, make sure unazifinika ndio chapati zinazidi kuwa laini. Lakini ukiziacha zipate upepo hazitakuwa laini. Kwa hivyo zifinike vizuri chapati zako, wakati wa kula pia zitakuwa moto moto. Thank you so much for watching this video.